Rozari yako upande wa kulia na upande wa kushoto, kisha ninaona jina limeandikwa Maganga. Sema Maganga.
Ni kweli.
Piga kelele, sema Maganga.
Maganga.
Ongea, sema Maganga.
Maganga.
Maganga ni nani?
Maganga ni baba yangu aliyomuoa mama yangu.
Baba yako mzazi alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Ndiyo.
Kuna mtu mmoja tangu leo.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Wewe dada, wewe uliyeweka nani Koffi Olomide hiyo, wewe unajua Mungu anakwenda kukupa ndoa, lakini nisikilize, hujawa tayari kwa ajili ya ndoa, unapenda michepuko ya watu.
Amen.
Umenielewa?
Hapana.
Wewe ndio nakwambia, umenielewa?
Nisaidie.
Mungu anakwenda kukupa ndoa, ndoa, ndoa.
Amen. Amen. Amen.
Hao watu hawataki. Mike kusemaje? Lakini uepuke michepuko. Umenielewa eh?
Ndiyo.
Alafu Mungu anakwenda kukuinua ndani ya siku 29 kuanzia leo. Mungu, wewe unafanya biashara lakini biashara haiendi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimeinua mkono wangu juu, biashara yako iende katika jina la Yesu Kristo. Nasema kuanzia leo unapokwenda kukanyaga asali na kulamba asali, uchumi wako unakwenda kufunguliwa, na kuna wanaume watatu wanakuja kwako kwa mkupuo katika jina la Yesu. Sema fire. Mama, namuona huyu mtu anaitwa Maganga. Umesema nani wako?
Ni baba yangu.
Maganga ni baba yako.
Eh,
Maganga alikuwa ni mganga wa kienyeji.
kweli.
Umeunganishwa na madhabahu za waganga wa kienyeji. Kama unaelewa nachoongea, utaniambia baba naelewa. Na kama uelewi, uombe nikusaidie, kwa sababu niko hapa kwa niaba ya Mungu na Mungu wangu asemagi uongo. Sema fire.
Amen.
Ninakuona uko makaburini, na kuona uko makaburini, na katikati ya makaburi ninakuona umebeba kobe, kobe, na nakuona umeinama makaburini unashika kobe.
Nisaidie. Nisaidie baba. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Mama, uliwahi kwenda makaburini?
Ni kweli.
Uliwahi kwenda kufanya matambiko?
Ni kweli.
Uliwahi kwenda na kobe makaburini?
Ni kweli baba.
Oh, Master.
Can I prophesy?
Prophesy.
Hapa mngeshangilia ndo atabirie katika jina la Yesu. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Ulienda makaburini na kobe.
Ni kweli.
Maana nakuona umeinama makaburini, lakini unaenda makaburini umebeba kobe mkononi.
Ni kweli. Ni kweli.
Na nakuona unafukua na unazika kobe.
Ni kweli.
Na maisha yako yamezikwa na kuvurugwa na kuvurugwa.
Ni kweli.
Maisha yako yamevurugwa, kila kitu kimevurugwa kwako.
Ni kweli, lakini ni baba ndio alioniambiaga mimi nichukue kobe niende nikalizike kaburini.
Hakuna chema. Baba gani?
Mzee Maganga.
Huyu Maganga niliyemuona ndiye aliyekutuma kwenda kumzika kobe kaburini.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi na wewe tunafahamiana.
Hapana.
Kuna mtu mmoja ananielewa.
Prophesy.
Sema fire.
Fire.
Na hii familia imekuwa ni familia yenye masumbufu na yenye matambiko matambiko. Juzi na jana niliwafundisha nikamwambia kwamba watu walikuwa wamesumbuka sana siku ile. Mungu akuondolee masumbufu yote katika jina la Yesu. Wakaishiwa na nguvu kwa sababu ya kiapo. Ni ombi langu unapokwenda kukanyaga sali na kulamba sali, kila kiapo uliowekwa katika jamii yako na familia yako ifyatuke, irudi juu yao na watoto wao katika Sema fire.
Oh, yes. Fire.
Nisikilize vizuri. Naona masumbufu, masumbufu.
Ni kweli baba.
Masumbufu. Unaumwa nini kwenye mwili wako?
Mimi nina maumivu ni makali mpaka ajali nimepata, mpaka kusingiziwa mchawi, nimesingiziwa mchawi na
Kwani nimesema umeunganishwa na madhabahu gani? Si za waganga wa kienyeji ndio za kichawi. Si ndio nimesema hivyo? Mungu alete furaha na kicheko katika jina la Yesu. Mwanamke anaokolewa. Piga kelele, sema aokolewe.
Aokolewe.
Ungesema kwa sauti wokovu ije kwako wa kwanza. Piga kelele, sema aokolewe.
Aokolewe.
Sema fire.
Fire.
Mama, una watoto saba?
Ndiyo.
Watoto wangapi?
Saba.
Oh, Master.
Una mtoto anaitwa Viki. Viki.
Ni kweli.
Viki.
Ndiyo.
Viki ni Mtoto wako?
Ni mtoto wangu wa kuzaa na tumbo langu.
Ni mtoto wako?
Ndio.
Hao watu wangeshangilia niendelee kutabiri. Je, unaendelea kuniruhusu niendelee kukutajia majina ya watoto wako? Kuna mtu mmoja ananizuia nisitabiri.
Endelea baba ili nipone.
Mama, ninasikia jina Dorot. Dorot ni nani?
Nani?
Dorot.
Doli ni mwanangu.
Can I prophesy? Nasikia jina Musa. Musa ni nani? Musa. Musa. Musa.
Musa pia ni mwanangu.
Una mtoto anaitwa Musa.
Ndio.
Hao watu kama wako kwa JJ hawataki. Prophesy. Na kutabiria mafanikio katika jina la Yesu. Yes. Mama, nisikilize.
Be, nakusikia baba.
Umechoka nikutabiria nikuache niende kwa mtu mwingine.
Nitabirie baba ili nipone.
Ungenijibu kwa kuchangamka, kwa sababu Mungu ameniingiza kwenye familia hii.
Nachangamka baba. Ni kweli baba.
Na sasa naruka naingia kwenye familia yako. Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe ana haja na wewe. Tulia, tulia. Mungu akusaidie.
Amina.
Mungu akuinue.
Amina.
Modesta ni nani?
Modesta. Kumbukumbu imenitoka baba.
Kumbukumbu imekutoka.
Ndio.
Modesta ni mmoja wa wanafamilia ambao wako kwenye kushirikiana na madhabahu za uovu kwa ajili ya kuharibu na kufunga hatima yako. Kwa ajili ya kuharibu na kufunga hatima yako.
Kumbukumbu imenitoka baba.
Utamkumbuka tu hapo ukiwa mbele yangu, si unatetemeka. Tuone mikono yenyewe haina ushirikiano.
Hapana.
Sema fire. Sema fire. Yeyote aliyefanya ushirikiano kwa ajili ya kukuharibia, leo namharibia kabla saa 9 katika jina la Yesu. Yes. Sema fire. Leo Mungu alete wokovu kwako katika jina la Yesu. Nasikia jina Mage. Mage ni nani?
Ni mwanangu wa mwisho.
Mage ni mwanao. Sema fire. Na kisha nasikia jina Elena. Huyu ni Elena.
Ni mwanangu wa kwanza huyo.
Huyu ni mtoto wako. Ni mtoto wako.
Ndio.
Huyu ni mwanao wa kwanza.
Ndio.
Elena njoo. Wamekuharibia ndoa. Wamekuharibia kila kitu.
Ndio baba.
Mama, una watoto wawili, watatu, moja tu.
Hapana, mmoja. Ndio.
Naona watoto wawili na kisha naona watoto watatu. Sijajua nini manake. Umewahi kuzaa mara ngapi?
Mara moja.
Umeolewa mara ngapi?
Sijaolewa.
Hujawahi kukaa kwenye ndoa hata saizi?
Hapana. Hata sasa hivi. Hapana.
Usidanganye mama.
Haki ya Mungu.
Niangalie haki ya Mungu gani? Mungu ana haki, sema fire.
Fire.
Namuona yuko kwenye ndoa. Ndio Mungu ananionyesha hizi namba tatu nazoziona mara tatu. Saa zingine una watu wanafanya mapenzi na watu usiwajua.
Ndio.
Oh, ameolewa kwenye ulimwengu wa kiroho. Babu yako anayekuja kufanya mapenzi na wewe leo nakata nguvu zake za kiume katika jina la Yesu. Sema fire. Fire. Sema fire. Fire. Upokee furaha. Unatamani niseme neno juu yako. Upokee furaha. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Naona pesa, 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 pesa.
Amina baba, amina baba.
Na kuona uko kwenye gari nyeupe. Na kuona uko kwenye gari nyeupe.
Baba. Baba, amina.
Unakwenda kuheshimika.
Amina baba.
Lakini utabadilika. Utakapopata pesa, utamsumbua mwanaume huyu.
Amina baba. Mungu nisaidie baba.
Wewe hatakusaidia.
Amina baba.
Maana yeye ni mwenye msaada. Sema fire.
Fire.
Wanawake wote piga kelele, sema nikibarikiwa sitamwacha mume wangu.
Nikibarikiwa sitamwacha mume wangu.
Abaki mtu namuona na kuona una gari.
Amina baba.
Hii gari ni kama GX. Lakini sio GX, ni BMW.
Amina baba. Amina baba.
Alafu umevaa miwani nyeusi.
Amina baba.
Alafu unavoringa una mtoto wewe, sema fire. Naona naringa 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 yani. Pokea pesa katika jina la Yesu. Na wewe pokea pesa katika jina la Yesu. Wewe akili yako imerudi. Ah? Nimalizane na wewe. Wewe nisikilize.
Ndio.
Nisikilize vizuri.
Ndio.
Unaniruhusu niongee na wewe au utapandisha tena?
Hapana.
Kumbe ulikuwa unajua umepandisha eh? Tunazinguana, sema fire. Ambaye tusema, we mama, huyu ni mtoto wako. We huyu ni mamako. Mkumbatie. Hivi unajua unachopitia ndio huyu alipitia. Mungu hakutenganishi na damu za kwenu.